Karibu shemeji. Rafiki yangu, ukoo wenu nyinyi wachafu sana. Wachafu sana.
Lakini mimi sijui, sikujua hayo.
Nitakumalizia utamu, twende pale chini tukaongee. Hakuna shida. Eh? Yaani nashindwa kuamini macho yangu. Ha? Bwana, kwanza habari za nyumbani.
Habari bwana, naweza nikasema ziko sawa ama haziko sawa. Mimi kilichonileta hapa ni kujua, maana dada yangu amekuja wangu wangu, amenieleza kwamba umekorofishana naye
Bwana, nimekusikia. Naomba unisikilize kwa makini. Kuna kipindi mimi nilisafiri
miaka hiyo.
miaka hiyo. Kumbe ndo nimempa nafasi dada yako ya kufanya uchafu na Korongo. Akampa mimba. Mimba ile ndo huyu mpao fao. Mimi sijui, najua mimba yangu. Akazaliwa ule. Hayo yote sijajua, kaja hapa mkee Korongo wangu wangu kanga mkononi. Mimi niko ndani. Kamchambua dada yako, kamchambua toto kama mwali, hakujibu. Hakujibu dada yako, hakujibu. Sasa kinachonisikitisha mimi, dada yako huyu huyu kashirikiana na Korongo kumloga Bile mpaka anapata uchizi.
Bili huyu Biriji
Bile yule sasa hivi kitu Biriji huyu, kazi ya dada yako na Korongo. Mimi hicho kimenisikitisha mpaka nikaona huyu hana nafasi, huyu anaweza kuniroga hata mimi. Hata mimi anaweza kuniroga. Hivi nikawa nafikiria siku zote ile sauti ya akili kweli, huyu inawezekana kamlisha chura kakake huyu.
inawezekana.
Wewe usikie sauti yako bwana. Hivi kwanza nataka nikuulize, sauti yako wewe wanafanana na wanaume wote hapa?
Hata mimi mwenyewe ninashanga.
Unaona eh? Wewe umelishwa chura. Yule dada yako sasa hivi kabadilika. Yule sumu, yule nyoka. Mimi nikilala naye usiku shemeji mpaka na unaoga, akikuangalia hivi mimacho kama paka. Mele mele. Dada yako sasa kabadilika.
Sasa shemeji, twende mbele na kurudi nyuma,
Ninakusikiliza.
umeelewa?
Ninakusikiliza sana.
Mimi nadhani wewe sheria ya dini unaijua. Sheria ya mke na mume pale wanapoachana wewe unafahamu. Kwa wewe na yule mama Fau, wewe hukumwacha, bali umemkimbiza na panga. Na mtu unapomshikia panga ni lazima ajiami, na kwa kujiami kwa dada yangu ni lazima akimbie. Umeelewa?
Nimeshakuelewa vizuri sana. Hilo sio tatizo. Tatizo ni hilo tu. Bigwa mula meno gaanze. Naomba unisubiri kidogo. Shemeji, wala sio tabu. Taraka hii hapa. Taraka hii.
Unaniacha unamwacha?
Namuacha yule dadako. Ila yeye nimemwapiza asikanyage hapa. Nimemtoa hapa kindumbwe ndumbwe. Kindumbwe ndumbwe, na nimemwambia afe azikwe na mimi nikifa asikanyage tena hapa. Mpelekee. Usifungulie hapa. Hii nimekupa kufungulia nyumbani.
Au sio?
Kampe muhusika atafungua mwenyewe.
Sawa, lakini yote na yote mjomba wangu, sasa mimi namweka fungu gani?
Nasema hivi, haina shida. Kitanda hakizai haramu. Yule kipindi kile alikuwa mke wangu, mimi nimelea, na hivi sasa mtoto mkubwa yuko humu, atabaki kuwa mwanangu. Kitanda hakizai haramu, haina shida hiyo shemeji.
Utalia, lazima ulee,
Mimi nalea. Kitanda hakizai haramu siku zote, kitanda hakizai haramu, kinazaa halali.
au sio?
Huyu wangu bwana, wewe nakuhurumia sana, lakini ujikute kwamba sasa umeshika nyoka mwenye sumu kali, atakugonga siku yoyote.
Lakini mimi kwangu pale akai.
Haya bwana. Haiwezekani bwana. Kwa nini? Eti yeye hapa kama aliweza kufanya uchafu wake na Korongo mpaka kumloga mtoto wake, atashindwa kuniloga mimi? Yule mbaya hana nafasi, na akikanyaga hapa, akikanyaga hapa, nagawa kichwa kaburi mbili, kaburi mbili, kichwa kaburi yake, kiwiliwili kaburi yake. Sijui hapa akanyage hapa akanyage, sijui yako roho shingo ana libongo huyu mbaya, mbaya, sumu sumu sumu.
Hivyo hivyo.
Haya, ilikuwaje ndugu yangu? Mbona tuonani?
Kwanza nipe pole.
Yaani nini pole hiyo?
Nimekutana na vibaka mimi 12. Hivi ulinipigia simu?
Nimekupigia simu upatikani. Nikaja nyumbani kwako kule sikupati. Ndio nikaamua nije kijijini huku nikufuate.
Ndugu yangu, nimekutana na vibaka 12. Wamenipiga au kuliko maelezo, simu wamechukua kila kitu. Yaani hawakunikata tu na mipanga, lakini wamenitwanga kweli kweli ndugu yangu. Hivi juzi ndo naanza kutembea, kufanya mazoezi ya kutembea.
Sasa labda kaka nikwambie kitu kimoja. Hiyo ndugu yangu ni siasa. Hiyo ni siasa.
Siasa ndugu yangu. Sio siasa ndugu yangu.
Sawa, mimi ninachohitaji hapa ni changu. Tumekubaliana vizuri, ninachohitaji kitu changu na muda umeshapita.
Wala sio siasa ndugu yangu. Nakwambia kweli kabisa. Sasa ndugu yangu,
Ninachohitaji mimi ni pesa zangu. Sawa? Nahitaji pesa zangu nipe. Kinyume cha hapo mengine.
kwa unafikiri mimi kukulipa kuna tatizo? Mimi kukulipa hakuna tatizo. Mimi hiyo mtihani tu ulionikuta.
Sawa, pesa zangu unanipa lini?
Pesa zako sio tatizo. Leo Jumamosi.
Sawa.
Jumamosi ijayo nitachukua hela.
Leo Jumamosi usiponipa pesa zangu.
Jumamosi ijayo nitachukua hela. Fanya lolote.
Kweli kaka?
Kabisa kabisa ndugu yangu. Mimi nakwambia ukweli.
Sitaki ubaya lakini. Utanitafuta lawama kakangu.
Wala ndugu yangu, hatuwezi kugombana kwa hilo. Mbona hela ipo?
Haya bwana. Mimi nakwenda zangu.
Haya.
Haya.
Mke wangu ndo kanikimbia hapa nyumbani. Kangi mwanangu naye sikatoroka kaenda wapi? Binti mgonjwa. Yaani naishi maisha ya kunguni tu hapa nyumbani kwangu. Sasa la mchana la usiku likipata jipata tumbo. Sasa nani atakaye pamoja kunywa mimi?
Sio unanitubulia macho, mimi nishafika hapa.
Wapi?
Hapa kwako ndio nishaachwa.
Sasa kama umeacha mimi nifanye nini?
Mimi siondoki.
Hapa nyumbani kwangu mimi hapa?
Ndio.
Unajua unanifurahisha sana. Mimi mwenyewe hapa naishi kwa matatizo makubwa mno. Hapo nyumbani kwangu hapa mke wangu kaondoka. Nenda kwa ndugu zako ukae huko kwangu mimi.
Siendi kwa ndugu zangu, nimeshafukuzwa na kakaangu, mume kaniacha, kakaangu kanifukuza, sina hata pa kwenda, na siku tatu sijui ninalala nje. Wewe mwenzangu unalala ndani.
Sawa, na haya yote matatizo wewe ndio umesababisha wewe.
Mimi tena chanzo.
Ndio.
Wewe pia ndio chanzo.
Sasa mimi nilipokutongoza kwa nini umekubali? Usingekataa usimke mtu, usingekataa.
Wewe kujua kama mke wa mtu. Mimi ndio siondoki, kama umenibaka hujanibaka siondoki.
Sasa bwana, nasema
Mimi ndio nishafika hapa.
hapa Mama Fau utaondoka. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Mimi mke wangu kaondoka, niko mhuni, na wewe umefukuzwa kwa mumeo, kwa kaka utabeba kwenda hapa pakaliki. Hapa ukai.
Utanitafutia wewe kwa kwenda. Kama hutaki hapa nikae utanitafutia kwa kwenda.
Nakusema
Lakini mimi hapa leo sitoki.
hapa kwangu ukai, nimekwambia hivi. Utafuta pa kukaa hapa, usio hapa.
Ah, tunabanana hapa hapa.
Una nani?
Na huyo mkeo tutabanana hapa hapa.
Unabishana mimi? Kwa hiyo tunabishana mimi, si ndio?
Hatubishani, tutabanana hapa hapa, mimi siondoki.
Sasa kama hatubishi, nasema hivi, kama hatubishani namba uondoke.
Kwa hiyo hayo ndio ulioyataka, si ndio?
Yeye wewe.
Haya yalionikuta ndio ulioyataka.
Kwambia, haya ndio unataka kuja hapa nakwambia, lakini ukai hapa lazima uondoke.
Sasa kama mimi mzembe ndio utajua mimi siondoki, sitoki.
Ondoka.
Mimi siondoki.
Ondoka, ondoka, ondoka. Hoja hapa.
Wema, tunashukuru.
Haya tena. Kaliambula nini sasa hivi mume wangu uko mjini? Sasa hivi sio kamchukua mke wa nani tena? Maana wao ukija hapa tu mimi najua mjini lazima kutoka kuna nini.
Mama, labda naweza nikasema bora hata angechukua wanawake wote pale ndani. Lakini hili ambalo nimekuja nalo leo kidogo ni jipya kabisa, na mimi mwenyewe binafsi yani linanipa wasiwasi, yani wasiwasi, ndio maana leo hii nimekuja hapa mamangu.
Amefanyaje?
Kabla sijafika huko, labda tu nikumbushie kitu kimoja. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa ulimleta kaka yako kwa ajili ya kuja kutambulisha kwamba yule ndio atakuwa anachukua kodi zetu sisi wapangaji.
Ndio.
Na mara ya pili tena ukamleta mumeo ambaye yeye atakuwa kama baba mwenye nyumba, unaona. Lakini hizi siku za karibuni kuna bwana mmoja hivi amekuja anadai kwamba yeye ndo atakuwa mmiliki, kuhusu kodi zote tutampatia yeye. Sasa mimi binafsi imenishtua hiyo hali.
Huyo mtu nani?
Mimi mwenyewe simfahamu, ndio maana leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kupata uhakika ili asije akatokea matatizo, unaona.
Mimi ndo mwenye nyumba. Hakuna mtu yoyote atakayekuja pale kusema kwamba ile nyumba yeye inamuhusu. Ile nyumba ya kwangu mimi. Kama nilivyokuwa nafanya mlolongo, kama laiti ningenyanyua mimi mguu wangu na kuleta mtu mwingine hapo kweli. Lakini mimi ndio mwenye nyumba, kwa hiyo hakuna mtu yoyote, huyo atakuwa tapeli tu. Unajua sasa hivi baba mjini kuna matapeli wengi sana.
Sasa mama, labda mimi nashauri kitu kimoja. Kutokana na zile pesa za kodi ambazo mimi nishalipa mimi naona upige hesabu zako, alafu ile miezi iliyobakia basi urudishie pesa zangu ili niweze kuhama, kwa sababu naona ile nyumba ishakuwa siku hadi siku matatizo.
Sasa babangu Jeli, unajua unaposema hivyo unakosea. Mimi nimekwambia mimi ndio mwenye nyumba. Hao watu wengine achana nao. Na hizi salamu hizi unazotoka nazo hapa ukawaambia na wenzio huko mjini kwamba hao wote matapeli, msithubutu kuchukua hela yenu kumpa mtu mwingine pasipo mimi mwenyewe. Ushanielewa?
Sawa mama, nimekuelewa. Kama wewe mwenyewe umenithibitishia hilo, sawa, nimekuelewa. Isipokuwa labda nishauri kitu kimoja. Siku nyingine labda kukiwa na mabadiliko pale nyumbani, basi tunaomba hata wewe mwenyewe uwepo, ili mradi sisi tuwe na amani, tuwe na uhakika, unaona. Asije akatokea mtu mwingine tukawa tumuelewi, tukawa tunafanya vitu ambavyo sivyo. Mimi nashauri ilikitokea tatizo jingine basi wewe mwenyewe uje.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila tu ninachokusisitiza usisahau kuambia na wenzio, asije mtu yoyote mkatoa kodi.
Basi sawa, asante, nimekuelewa sana.
Haya, karibu.
Haya, kwaheri.
Mtu nani huyo ambaye alifanya mambo haya yote? Mimi nitajua.
Tilili tilili mwali tilili ayu mwana chavele tilili kuleka valume shihi tilili nyakula mapungwa pungwa tilili vanyama va mbahari tilili tilili mwali tilili tilili mwali tilili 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 mwali tilili ayu mwana chavele tilili nyakula mapungwa pungwa tilili vanyama va mbahari tilili tilili mwali tilili.
Tilili.
Karibu.
Karibu bwana.
Karibu sana.
Jambo bwana.
Jambo, shikamoo.
Habari yako?
Salama. Karibu.
Bwana, mimi nimekuja hapa kuna kitu ambacho kinaniumiza kusema kweli, kimekera katika nafsi yangu.
Hamna tatizo, karibu. Mimi ndo Mtalimbo Mtalimbo.
Sawa bwana Mtalimbo. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Wewe bwana wewe, mimi sasa hivi nyumbani kwangu ndoa yangu imeharibika, hakuna maelewano, hakuna mazungumzo mazuri. Kisa wewe ndo sababu, chanzo chote ndio wewe umesababisha.
Nimesababisha nini?
Wewe bwana, kaja mke wangu hapa. Kaja mke wangu hapa ukafanya hivi ukamdanganya kwamba eti mimi nimemloga mwanangu Bili kama mwenda wazimu sijui tena shetani mwenda toka Moshi. Mimi namloga mwanangu lini? Wapi? Wakati mwanangu mimi ana kazi yake mibange. Baba, umekuja katika mji wa watu ndugu yangu. Kama tu umeona jambo, kuna watu wazima, unakutana baba, kuna moja mbili imekuwaje? Sio unaropoka tu baba, sio vizuri vile mambo unafanya hayo.
Wewe mzee, usije ukanitisha hapa. Usije ukanitisha na midevu yako hiyo meupe meupe kama mimi naigopa, sijui na msuli huo. Nilijua kwamba unakuja hapa kwa ajili ya matatizo wewe na mkeo ili tukasuluhisha. Unakuja kuniambia habari hizo? Mimi nifanye mambo hayo, ina maana wewe mzee hujitambui nini wewe? Wewe hujitambui. Sababu mimi ni mtaalamu, mganga, na ndio maana naitwa Mtalimbo.
Mtalimbo eh?
Mimi ni mtalimbo.
Sasa wewe kama mtalimbo unachimba kitu gani? Mimi ndo korongo.
Na sio kuchimba tu. Kila sehemu mtalimbo unapita.
Umesikia? Ndo nakwambia. Umekuja katika miji ya watu kuwa na adabu. Umewakuta watu wa mambo yao hapa. Usio na kurupuka kurupuka, sawa? Na mimi nakwambia siogopi uganga wako wala utaalamu wako.
Sikiliza mzee. Mimi ni mtu mkali sana.
Nakwambia tutaonesha.
Siogopi.
Tutaoneshana.
Mimi nitakuonyesha wewe.
Mimi nitakuonesha.
Mimi ndo nitakuonyesha.
Mimi nitakuonesha.
Wala unitishi. Usinione hivi mimi.
Unasemaje? Unasemaje?
Unitishi.
Sasa hao unaodanganya mimi mtu mwingine. Utakuja kuna jeuri yako. Utaondoka mchana.
Kama yule nilimzusha chura, wewe nitakuzusha paka. Ili uje kunisaidia kuchuma dawa porini.
Mimi pia naweza mambo yao. Nitakufanyia jambo ambalo utalisahau maishani mwako na uganga wako utaua, nakwambia.
Hauna uwezo huo mzee wewe.
Nakwambia unabisha mimi. Unabisha mimi, unabisha.
Unitishi wewe. Wala unitishi.
Unabisha. Nasema tutaona.
Unabisha sana.
Tutaona nakwambia. Wewe sio mtalimbo. Mimi ndo korongo, tutakuja tutaoneshana.
Sana. Mimi hamna mtalimbo na wewe korongo mtalimbo, mimi naugongelea tu kwenye korongo lako.
Tutaoneshana nakwambia.
Utanitisha mimi mtalimbo? Mimi ndio nimefanyia mambo. Wewe ni mtu mdogo kabisa, midevu tu yamekuwa meupe, ndio maana unajisikia. Wewe ungekuwa mtu wa maana usingekuwa unalogaloga mtoto wako pumbavu mkubwa. Wewe vipi? Elele mwali mwali.
Hivyo mume wangu, unajua mambo yalotokea hapa kijijini kwetu?
Mambo gani? Sijui hilo jambo lolote.
Kumbe yule Fau yule Korongo ndo baba yake.
Wewe na wewe. Au yule mtoto wa Msisili unasema mtoto wa mzee Korongo kutoka lini?
Hilo ndio tatizo lako.
Watu wote tunajua hapa bwana.
Hilo ndio tatizo lako. Mtu akitaka kukwambia kitu wewe unapenda sana kumkatisha katisha.
Sio kumkatisha bwana, kila mtu anajua kama yule mwenyewe mtoto wa Msisili. Wewe unasema mtoto wa Korongo kutoka lini?
Ndio ninavyokuambia hivi, watu ndio walikuwa wanajua hivyo. Hata mimi vile vile nilikuwa najua yule mtoto wa Msisili. Lakini unakumbuka kipindi kile Msisili aliondoka mjini. Asa mama Fau kumbe alikuwa anatembea na mzee Korongo. Ndio ikapatikana mimba ya yule Fau. Ndio maana unaona Korongo akawa mgumu sana kumuozesha Fau na Biliji kwa sababu ali ndugu. Yaani hicho ndio kitu kilichotokea hapa kijijini. Sasa hilo dogo.
Ina maana Korongo ndio maana amenani alikuwa anagoma kumbe kwa ajili hiyo.
Ndio. Sasa hilo dogo. Korongo alivyoona yule mtoto anang'ang'ania sasa. Alichofanya yeye kwenda kumloga yule mwanawe. Hivyo ndivyo kwamba sasa hivi Biliji kawa mwendawazimu.
Na kweli.
Atulise mmoja ninavyokuambia, yani hata hapa kijijini hajulikani sasa hivi yuko wapi, ana haha.
Na kweli bili simuoni.
Chizi utamwonea wapi? Yaani atulise mmoja, yani sijui sasa hivi yani sijui yuko sehemu gani. Kutwa anafanya kazi ya kuzurura tu, Korongo alivyokuwa mbaya. Yaani hapa kijijini kote wanaongea swala hilo. Wote utasikia saa ngapi? Kwa sababu kila wakati mara umeingia, mara umetoka. Huwezi kuyasikia haya.
Ni kweli. Mimi sina jukumu, najua nataka kufanya hichi kijiji kiwe kijiji cha uwekezaji. Nataka hapa pawe na magorofa hapa. Unaona? Wewe hujanielewa tu, pawe na viwanda hapa kwa sababu sasa hivi hii nchi ya Tanzania ya viwanda, pawe na viwanda. Yaani mimi na maarifa makubwa sana. Wewe hujajua, lakini nataka nifanye hichi kijiji kiwe kijiji cha mfano.
Hayaga basi ndio hayo. Wanaume zetu hawa mambo yao yani.
Sasa usituchanganye wote kwa pamoja. Umesikia bwana? Tuchanganye wote kwa pamoja.
Maji ya wanangu, maji yaja yakaja maji yakaja chota chukua mikoba ya uganga yoyo kazi ya nawatangazia uganga unaotaja.
Mtu mmoja kwa
Mazoea nyumbani kwenu
ila
pia
kuna
kukaa
yaani mimi nataka kazini niwe
kazi zozote siku zozote uwe na bidii, unamke ruguzu ruguzu, uwe na heshima na bosi, uwe na heshima na wafanyakazi ya njina. Sasa wewe msichana wangu unataka uturuke kwa saa ta uamba si saa 4 ufike kule, ganawezekana na yuvi, ganawezekana na yuvi msichana wangu. Manya unanielewa? Mambo ganakara mazuri, mambo ganagoroka, hakuna rangi na msichana wangu.
ndio hilo hilo.
Haya msichana wangu tamna neno.
Iyo Zaria wanawatanga na njia kumbe uganga unao Zaria. Takuna neno msina wangu. Mimi ndakuendera urondavyo. Urondavyo ndakuendera. Ngoja msina wangu nikusikie. Maana muda huu sina. Sijui unanielewa. Simanya kama na namna naenda ino kazi au kama kazi. Sijui simanya msina wangu. Wangu tuliza na ndo mitai.
Ulikuwa unafanya nini pale? Pale nakuita ulikuwa unafanya nini? Wewe mganga. Eh? Kwa nini pasa hajaniambia kama wewe mganga? Mimi sitaki mke mganga. Kama ningejua kama wewe mganga wala nisingekuoa. Sasa shughuli zako za uganga unakuja kufanya hapa? Eh? Nani ukwambia kama hapa kuna sehemu za kuagua wagonjwa hapa? Nini eh? Niambie. Nikusamee sasa kama wewe mganga shughuli zako za uganga mimi sitaki. Na kama ningekuwa najua shughuli zako za uganga wala nisingekuoa. Kwa hiyo hapa chagua moja. Unaona? Uendelee na uganga wako, uondoke hapa, au kama unataka mume ukae hapa. Shughuli za uganga uache, sawa?
Ndume ndalondola.
Sasa kwa nini unafanya mambo ya uganga?
Kwanza mkono naumika.
Waacha uumie mkono kuumiza kitu gani? Wewe umekwambia mimi nataka shughuli za uganga zifanye hapa nyumbani kwangu. Alafu hizi nguo za uganga mbona kwa sijaziona? Yule ndio kukuletea? Eh.
Nazo mwenye.
Unazo mwenyewe. Sasa hebu niambie, unaacha uganga au unaendelea uganga? Kama unaendelea na uganga, uondoke sasa hivi. Eh.
Ngoja kwanza manye mizimu yangu hapo.
Mizimu yako ufanya nini?
Ngoja kwanza.
Ningoje ufanye nini?
Ndatunza kwanza. Ngoja ntunze kwanza.
Yaani utunze? Yaani wewe sio uganga ukatunze sio? Habari za kutunza mimi sitaki vile vile, ukatunze kitu gani?
Asikane na hivyo.
Eh, una maana gani? Unamaanisha nini?
Iwaje kwanza namaanisha hivi. Muda kwanza.
Nini? Nikupe muda? Yaani uendelee kufanya uganga? Eh.
Imanye na recharge ya
Hebu sema Kiswahili bwana, unaambia kitu kile hapo unazungumza sielewi bwana. Hebu niambie Kiswahili, eh? Unaacha uganga au uganga? Unakojoa? Eh, nini?
Anona mnene hivi ngoja manye vyangu kwanza.
Hivi. Nimekwambia chagua moja. Unataka mume, unataka uganga. Uganga unaacha. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Tena ningemuona yule mtu leo. Ningemuona yule mtu leo.
Mbona nikokota kama dia.